Kwa hiyo wananisogeza afu mimi wameniachia nafasi press kama mimi. Kwa hiyo pale cha kufanya mimi nikawa napigia hesabu nyuma nyuma huko hisia zangu nasikilizia ile mishindo yao wanaotembea. Yaani wakinipa hatua mbili tu mimi hapo hawanioni yani. Na wakataa. Kweli bwana, mimi nikawa nasikilizia, wakawa wananisukuma twende usijifanye umechoka. Tukakulie mbele kwa mbele. Nikasema ajomba polisi mimi wanipeleke na nitakuwa sifiki kwa sababu kutoka hapa mpaka hapo Kitunda kwenyewe hapo mbali. Hapa cha kufanya mimi nijiongeze na uko mbele nako kwenda, kama nikikutana na raia wengine wana roho ngumu kama yangu hawakubali mimi nifikishwe mbali. Na mimi pale wanaweza kanipiga kiberiti. Mimi nikajiongeza ile kunisukuma ya kwanza, kunisukuma ya pili, itabidi mimi na mimi nijiongeze mwendo pale. Pale itabidi na mimi sasa nichape raba. Tukuchapa raba huko nyuma sasa zikaanza nyimbo za taifa sasa.
Nyimbo za taifa.
Yani ile milio ya mwizi huyo, mwizi, mwizi. Hizo ndo tunaziita nyimbo za taifa yenyewe masela yani. Kweli bwana. Mungu akajalia katika kuscape na huku umati wa watu na pikipiki nyingi sana yani. Ziko nyuma yangu, lakini kutokana na muda wenyewe ulikuwa kidogo wa jioni jioni, mishale saa 12 kama na nusu, kiza kiza kidogo kinatitia. Kweli mimi katika kukimbia nikafanikiwa kukimbia, lakini nikawa sikimbii njia moja. Kwa hiyo mimi nakuwa na njia tofauti tofauti ambazo wao wanahisi kabisa kwamba huyu mtu atanyoka na njia moja, tutamkuta tu mbele ya safari. Lakini Mungu si Asumani.
Sasa ulikuwa spidi sana kiasi ambacho ukawacha.
Yaani ilikuwa spidi kiasi ambacho hata wale wenyewe waliokuwa nyuma kwanza inahisi walikuwa hata wanacheka ule mwendo walikuwa wanakimbia. Kwa sababu nilikuwa nakimbia, ujue siku ya kufa siku zote lazima roho inatapatapa. Kwani pale mimi mwenyewe zile nguvu zilitokea yani ghafla tu. Yaani nikajikutana kwamba mimi nisiwaangalie. Unajua mtuhumiwa ukiwa unakimbia usiangalie nyuma, ukiangalia nyuma tu spidi zako zinapungua. Wewe angalia kilichokopo mbele. Yaani kinachotupa huko usikiangalie wewe, safari moja. Kweli bwana. Katika kuscape nini nikawatoka, nikatumbukia kwenye shimo, nikajitahidi nikatoka. Nilipofika hatua mbali kidogo nikawa nimegeuka nyuma hivi, nikakuta raia kidogo wamepungua, ila kuna pikipiki. Itabidi nipande juu ya mti. Kupanda juu ya mti nikana
Kagiza kameingia hapo.
hapo sasa ndo saa moja hii. Kwa sababu yani kule mimi ni mgeni. Alafu isitoshe sasa kule njia mimi nilikuwa sizijui. Ilikuwa ni bahati nasibu tu. Yule mwanangu tayari kasha escape kitambo na anajua yuko mbali. Kwa hiyo itabidi mimi nipande juu ya mti kutokana na kule kuna juu ya mti, kutokana umejificha ule mkorosho, nikatulia nikanasikilizia angalau hata lisali moja lipite. Ile ghafla ipo kimya yani. Mimi pale ndo nishuka nitoke, lakini watu wanapita chini wananizungumzia, bwana huyu mtu mbele hajaonekana atakuwepo ipo hapa pakati. Kona ile balaa ili kama nipo hapa pakati, na kuna watu wengine nao wana hisia kali. Wanaweza mumu wakaanza kuangalia hata kumulika taa juu ili wamkamate mtumiwa wao. Bwana wa ndugu mtangazaji, kwa kweli ile siku siwezi kusahau kwa sababu ile siku mimi nilikuwa nadondoka. Kweli bwana, mwisho wa siku nikaona kuko shwari. Itabidi ni escape chini nikashuka. Kushuka hapo niko tumbo wazi yani hapo damu tu, itabidi yani ile nikote tu mitambaa nijifutefute nini, lakini sasa nimeumia nimevimba. Nikaa sasa naondoka, lakini sasa nakuelekea sijui kutokana kushaingia kile kigiza kile kule mimi ni mgeni. Kwa hiyo ikabidi sasa mimi pale nitumie akili moja kwa sababu nilikuwa na pesa yangu. Lakini kwa baada ya kufika mbele nakutana na umati wa bodaboda umesimama. Mimi katika roho yangu kaisi wale wananijadili mimi. Sasa pale nitafika vipi? Huku nyuma nasakwa, huku mbele kiangalia huku msitu, huku msitu. Raia washafunga. Kajiongeza, tabidi hapa nijiekti kuwa mlevi sasa. Katika kujiekti kuwa mlevi nikawa nimeyumba kweli, niko peku chini nini, tumbo wazi, na kama shilingi 6 yangu hivi. 6,000 yani. Kweli bwana. Kusogea zangu mdogo mdogo mpaka pale nini kuna pepesuka pepesuka nini wale wanaongea, lakini mimi ile masikio yangu yako hivi yani kwamba masikio yanasikiliza pande zote nne. Kwamba huko mimi nikisikia kakakacha ujue mimi hapo anapopunzi sisubiri yani. Hapo natuma na punzi nduki tena. Kwa hivyo mimi natembea lakini hisia zangu nasikiliza ardhi, nasikiliza sauti za watu. Kwa baada ya kufika pale nini Mungu asumani nikapapita. Kwa mbele kidogo nikakuta duka. Kuta lile duka nikaona da ukam. Kutembea hivi. No, kuna kwa kwenda wenyewe huko wanaweza kanishtukia wengine wakanikaanga.
Sasa pale wakati unapita kwenye wale bodaboda ambako uliniambia ulipita karibu yao, ulipita katikati ya njia au ilikuwaje? Na njia yenyewe ilikuwa ni ukubwa kiasi gani?
Hapana, ile njia ilikuwa ni kubwa kiasi zinapita daladala mpaka hizi gari za mchanga. Kwa humu pembeni kando kando kulikuwa na miti. Kwa mimi nikaa napita kando kando ya miti kwa ile kwekti kwa ni mlevi, kwa sababu ningepita pale kati ningekuwa kwenye mwanga wale wangenijua tu. Kutokana na sampu yangu jinsi nilivyo na vile nilivyoumia umia, wale wangenijua tu.
Kwa hiyo mimi nikawa napita pembeni na kule kutokana na mwanga ufiki, nikawa naonekana ni yule mlevi sio yeye. Kwa miujiza ya Mungu tu yani pale. Kweli bwana. Fika dukani pale nikaulizia belo, yule mzee akaniambia bwana shilingi kadhaa, nikamwambia bwana nipunguzie, sema nataka na ndala.
Belo nguo.
Belo lile nguo la kuvaa ni shati fulana tuseme. Kwa hiyo bwana kweli bwana akaniambia bwana hebu kutatu, nikamwambia mzee wangu sema nini nipunguzie kijana wako nimepata ajali hapo ya pikipiki. Kwa hiyo yani hapa nyuma unavyoniona wengine leo washanifokoa, ila nataka tu tuende sawa yani saidie. Wakati mzee huo muda huo hajui kama mimi mwenyewe mhalifu yani angenijua kama mhalifu asingenielewa. Hapo yenyewe nilikuwa namtamani sema kutoka na ile niko majanga ukamu. Kuna leo ngoja niokoe nafsi leo. Mzee kweli akanizingatia. Ikabaki kama jelo, nikamwambia jelo nige masiposi, nige na lighter. Lighter kiberiti yani cha kuwashia kweli. Mimi nikatinga belo yangu nikavaa ndala zangu, nikawasha sigara yangu mdogo mdogo sasa. Kaja kutembea nikajikuta nimetokea Kitunda kabisa yani. Kutokea Kitunda nikaangalia katika usafiri nikakutana na usafiri huu unaenda zake wa fremu 10, nikaona huu ndo wa mtaani huu. Itabidi nidandie ile chuma. Hapo kidogo sasa kichwa lakini nakinamisha chini, siwezi kukinua hivi kwa sababu kina majanga yani. Kwa pale mimi nakwenda ile kama nguruwe yani. Ili watu wasiniangalie bado ofisi yangu. Kweli bwana. Mpaka nikafika mtaani, kufika mtaani nikaingia maskani. Maskani nini nikakata chingili yangu ile boda mpaka Umboi nikalala. Saa kulivyokucha kesho yake itabidi niamke tena. Nikawa na advance yangu mtaani, nikachomoa mwekundu ambayo 10,000, nikaingia ubanda, nikagonga vitu vyangu, nika smoking marijuana, nikawa nimeenda kumtafuta mtumiwa wangu sasa. Aliondoka na mzigo. Kweli bwana Mungu sasumani ule mtumiwa nikamkuta pale maeneo. Bwana vipi mzee baba? Da bwana si huko mimi najua ushakufa au yenyewe ndo nilikuwa na gasoli bwana mchizi wamembambanya ile kutoka Nadra. Sisi tulijua ushadondoshwa yani hapa taarifa zilikuwa bado hazijafika kwa bimdashi wako. Ngambia da mwanangu. Yani kama miujiza yani mwanangu. Yani sometimes unaonekana hata ule mzee kule unaonekana mwanangu kanichezea yani. Kutoka na mimi mwenyewe nishamdanganya yani. Si unajua bwana pesa na utu. Poa, sema mdogo wangu nini yale mazaga vipi? Bwana yale mazaga mengine nini sijui blaza ile yalipukutika, lakini hapa 1 2 3 ile na mimi nimetumia shilingi kadhaa imebaki hii hapa 50 hii hapa. Nikamwambia muilete 50. Kweli nikaipigilia nikaihesabu nikaona 50 kweli. Nikamwambia wanangu tunaishi vipi? Wewe hapa tuelewi, sema nini majanga majanga tu. Oya chateni hichi hapa kachukue jeti. Ya.
Jeti nini?
Yani jeti lita moja kama ili hapa lila maji na ile gongo umemejaa. Sanitizer hiyo. Kweli mwanangu jeti likaja pale tukakata kipegi. Pale chini kuna ungo pale bwana, anayeweza kunyonga nyonge avute. Mtungi wapo. Sasa hapa cha kufanya kinachotakiwa ni nini? Hapa mzee sherehe tu kutokana na maneno nimepona, nimetoka katika tundu la sindano nini? Basi maisha yawe hivyo. Ila pale nikakaa nikafikiria haya maisha msoto kama sio. Nikawapanga wanangu, oya machize, sema kwa tunakuelekea sio. Tafuteni life lingine. Ili hapa ili haiwezekani different yani tutaumia afu tutapotea mapema. Tutakosa hata familia yani kwa sababu si ni vijana afu nini. Kama mimi kishanitokea kitu kile pale, huyo hapo mwenyewe anaona kabisa mtumiwa wangu yani. Kasikia sehemu ambaye kama ndo angeshikwa sidhani kama angetoka. Kutoka na mimi hapa kwanza nilikuwa najiamini kutoka na nilikuwa na kinga. Mdogo wangu wewe kinga ulikopo nayo, mimi nilikuwa sina kinga, ungekutoa sadaka. Kwa hiyo cha kufanya nini? Tubadilikeni. Yaani kama vipi bora tuuze tu ndumu, tufanye mambo mengine. Lakini mambo ya kuscape sasa hivi nini kujifanya ile mapanya. Raia wana hasira. Wanavyoenda kumchukulia mwenzako, kumbuka naye anatafuta kwa ugumu, ana familia. Kwa hiyo sisi wenyewe sasa akili kichwani. Kama mwenye kunielewa nielewe. Kama anichukulia mimi nimeongea labda utumbo, sawa. Kila mtu afight maisha yake bwana. Pale walionielewa wamenielewa. Na mimi mwenyewe pale nikaona sasa hivi ngoja nibadilishe formula ya maisha. Kwa sasa hivi nichakalike na michakato mingine midogo midogo. Kweli bwana. Kwa hiyo mwisho wa siku pale mimi nikawa najichanganya kwenye kunyoa nini, kwenye kujenga jenga, hivyo. Kwa hiyo yani kama kazi nyingine za kawaida hizi nikipata nini ile, kupiga piga rangi, kuskimu, ndio hizo kwa kazi zangu sasa hapo. Lakini mwisho wa siku nikaona bado, lakini nilikuwa nauza na bange nini, maisha yaende. Lakini baadaye naye nikaona ukamu, ngoja niuze ganje, mambo ya kuunga unga sometime hela yenyewe ndo kama hivi majanga. Ndio hivyo bwana, nikauza bange, lakini bange yenyewe naye kana madhara vile vile. Wazee wakaja wakanidandia, wakanipeleka Lupango.
Kafungwa.
Sikufungwa ile, niliingia mahabusu ila nilisota sana.
Kutokana ule mzigo ulikuwa mkubwa, afu isitoshe unajua na kidhibiti kilikuwepo. Kwa yani pale yenyewe mimi nilikuwa naomba dua yani kwamba wasije kuniletea kidhibiti, kwa sababu angeniletea kwanza pale mwenyewe ningepotea yani. Kwa hiyo mwisho wa siku yani nikajikuta kwamba ile nimesota miaka 2. Lakini baadaye kutokana na miujiza Mwenyezi Mungu, yani ule upelelezi ukaonekana kama vile umepigwa filigisu, si unajua? Kwa hiyo baadaye nikaja ile nikawa free yani. Ndo uraiani mpaka sasa hivi unavyoona mkubwa wangu, tunakuwa na vipindi kama vyako hivi, tunaelezea stori za maisha ya nyuma ambayo yalitutokea yani
Kipindi hiko ilikuwa ni sababu ule baada ya tukio, mambo mengine yamekuja kutokea baada ya kuachana na yule mwanamke.
baada ya kuachana na ule mwanamke
Kipindi chote wakati unafanya matukio ulikuwa ushaoa mke mwingine au bado?
hapo, yani hapo nilikuwa sina mke yani. Yani hapo mimi nilikuwa ni ile nachukua tu mademu yani. Ila mke nilikuwa sina yani. Yani mimi nilikuwa nakamata tu ndo hivyo yani. Lakini mke nilikuwa sina. Kwa mpaka sasa hivi yani naomba Mungu anitaidi sana kwamba niweze kupata familia, lakini kama nitapokuwa nimetulia nadhani Mungu atanionyeshia njia.
Vijana ambao wako sasa hivi wanafanya haya matukio unawaambiaje?
Yani kwa vijana kwa sasa hivi ambao wanafanya hiyo michezo, kwa mimi yani ndugu mtangazaji, ninawashauri kama ni kubadilika, bora tubadilikeni, tutafute mlolongo mwingine wa kutafuta pesa, sio kwa staili kama hizo, kwa sababu yeye atachukulia poa kama kawa, yani kwamba yule yes kashasungusi, yani kwamba kashashindwa, sisi tunaendeleza sawa, lakini kuna madhara yake kwamba yani ipo siku kwamba utafanya mzazi wako aje kujutia kwa nini amekuzaa wewe, bora angezaa mwanamke aolewe amletee wajukuu. Kwa hiyo vijana wenzangu na washauri ile tubadilike, yani kwamba kazi zipo nyingi yani. Usimdharau eti mtu anaokota machupa nini kaepukana na majanga kama haya tulioepukana sisi sasa hivi. Kwa hiyo vijana wenzangu naomba ile kama mimi yani ninavyoongea hivi yani kwamba wapo wengine washatokea kama naamini wameshabadilika. Kwa hiyo kwa swala hili hapa hili yani kama watakuwa wamenielewa, naamini vijana wengi watakuwa wameelewa, yani tubadilikeni, tuachane naye mambo haya, mambo yashapita na wakati. Sasa hivi nguvu kazi hizi tunazipoteza wenyewe, tutafute tu mishemishe mengine. Mambo haya ya wizi wizi nini, mambo ya kupola kukabakaba, hii haina maana yani. Hata kama ulikuwa na elimu lakini CV yako inashuka mtaani, una heshima inashuka, hata watoto wadogo wanakuogopa. Kwa hata unaweza kuwa na rafiki nini lakini akashindwa hata kukukaribisha kwake, kashakuona wewe mshuma. Kwa hiyo vijana wenzangu na wasii nini, kuweni kama mimi ile, tubadilike. Mpaka sasa hivi mwenyewe tunaona bwana, naishi nafanya kazi zangu ndogo ndogo, kipato ni kile kile tu, kwa sababu hata kwamba utasema hayo maisha gani yule kachagua hivyo, ni sawa kweli, lakini kuna wengine wanaelewa, kuna wengine wasioelewa, ila wasioelewa watayaona kwamba kuna kuumia, kuna kifo, kuna prisona. Katika hayo mambo matatu hayo mimi naona hakuna bora lolote. Hakuna
Prison, gerezani, kuna kuumia kwa maana ya kupigwa
prison, kuna kuumia, kilema, kuna kifo.
au kilema, lazima vimtokee, na kifo.
Ya hivyo lazima vikukute, lazima vikukute. Yaani huwezi kutoka katika hivyo vitu. Lakini sasa kwa mimi na wasii, hivyo vitu vyote vitatu hivyo havina maana. Jela hakuna maana, uchiba hauna maana, kifo hakina maana, kwa sababu hujui unakokwenda na Mungu hajakupangia utavokuwa hivyo. Yaani kwamba tusikepo, tubadilishe maisha. Tuishi tu maisha wale watu wanaoishi ya kawaida yani. Yaani kwamba ukijikuta wewe kama vipi maisha nani kusangalai huwezi. Yaani bora hata uende bichi nini ukapae hata samaki, mbona unalipwa fresh hela zile zile. Kwa hiyo vijana wenzangu tubadilike yani. Yaani kwa mfano tubadilike sana yani. Kwa maisha tunaokwenda mbele. Halo, hali itakuwa ngumu sana afu atatuchoka raia. Kwa hivyo ndugu mtangazaji bwana, nadhani wamenielewa.
Umekuelewa kabisa.